Abedi, mwalimu msaidizi Geita Gold. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama katika mji wa Songea. Lengo ni kuja kupambana na Songea United na waheshimu. Ni timu mpya kwa jina, lakini na wachezaji wazoefu wa ligi kuu na pia ya ligi daraja la kwanza. Kutoka yote tumekuja kutoka mbali kufuata pointi 3. Hilo ndio la msingi.
Coach, takwimu katika mchezo 11 umecheza tukiwa na Geita Gold, mchezo mmoja away umepoteza mbele ya Mbeya Kwanza goli 2-0. Ni rhythm ni ile ile ina mfanano na mchezo unaofuata dhidi ya Mbeya, dhidi ya Songea United. Pengine nini kinakupa tahadhari kubwa kuelekea kwenye mchezo huo wa kesho?
Ni kwamba tahadhari tulionayo kubwa, yale yalitokea Mtwara yasitokee hapa. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na mapungufu yale tumeyasahihisha. Kwa nini tulipoteza mchezo ile na kwa nini mchezo huu tunasema pointi 3 lazima.
Twa Chikaka Julius, kocha msaidizi Songea. Kikubwa maandalizi, sisi kama Songea nadhani tumejiandaa vizuri, vijana tu kufuata maelekezo.
Kwa Sadi Mwanza ni nahodha wa Songea United. Mategemeo ni makubwa na tunategemea ushindi kwa sababu mechi iliyopita hatujafanya vizuri. Sisi kwenye uwanja wa mazoezi walimu wetu wametuandaa vizuri na wametupa mbinu zote za kutosha kwa ajili ya kukabiliana nao.
Kupata alama hizo tatu, tunaendelea kuweka gap baina ya sisi na wanaotufuata. Na sisi kama vijana tunauchukulia mchezo muhimu sana, kwa sababu ndio sehemu pekee ya sisi kuonesha ari na morali yetu. Tupo tayari kupambania alama tatu katika ardhi hii ya Songea.
Naitwa Samuel Dida, ni ofisa habari wa klabu ya soka Geita Gold. Kimsingi timu iko sawa. Technical wamefanya kazi yao kiushindani, wamejiandaa timu yao, wameiweka vizuri kwenye msingi ya kiupambanaji ndani ya pitch. Lakini pia management tumefanya kazi yetu kwa kuhakikisha kwamba taratibu zote ambazo zinapaswa kutoa msaada kwa maana ya kuongeza nguvu kwenye eneo la kupambana ndani ya uwanja kwa wachezaji, motisha na vitu vidogodogo vimefanyika kwa kiwango kikubwa. To your face Songea United. Wao wanapaswa kutuogopa sisi kwa sababu wanapaswa kutuheshimu pia. Sisi ni timu ambayo inakwenda kucheza tukiwa hatuna hofu yoyote kiushindani, vita ya mchezaji mmoja mmoja, tunaweza kupata matokeo katika uwanja wowote.
Kwanza napenda niwakaribishe Geita kwenye ardhi ya mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Songea manispaa, ardhi ambayo imebarikiwa kuwa na chakula kingi au mkoa ambao unazalisha chakula kingi sana. Jambo la kwanza, nafikiri Songea United tumejiandaa vizuri. Wangoni wana msemo wao, wanasema kwamba wagendili gendili hapa waikili. Tunawakaribisha sana. Kwa upande wa management tumejiandaa vizuri, pia technical wako vizuri. Katikati tulikuwa na wachezaji ambao walikuwa majeruhi, nao walipelekea mechi mbili tatu kushindwa kufanya vizuri, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wetu wamerejea, afya zao ziko njema na hatuna hofu yoyote kwa sababu tupo kwenye ushindani na ligi bado ni ndefu, bado tunaendelea kugombania nafasi. Tunawaheshimu Geita Gold kwa sababu ni timu ambayo ina wachezaji wengi wazoefu, lakini inapokuja mechi ni wanaume 11 kwa 11 wanapambana, na hata siku moja huwezi kumwambia mwanaume mwenzako nitakupiga, tutapigana. Nafikiri kwa sisi tumejiandaa vizuri na tunategemea tutaondoka na ushindi. Tunawakaribisha wanaoruvuma wajitokeze kwa wingi kutusupport kama wanavyo kawaida yao kusupport timu yao ya Songea United.